Utukufu wako umetamalaki, Mungu muumbaji, hey. Umeumba mito.
Karibu sana wapenzi watazamaji, kuna somo tunataka tujifunze la mahusiano ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Ruth sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea mbele kidogo. Kwa nini tumekuja na somo hili? Tumekuja na somo baada ya kuona kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo katika jamii yetu. Kila mtu anakuwa na tafsiri kuhusiana na mahusiano, hasa kitu kinaitwa mapenzi. Kila mtu ana hoja yake. Wakati mwingine tunaona mitaani kuna lugha, mtu anasema ndoa ndoano, sijui nini, nenda kajionee. Wako ambao wameingia kwenye ndoa wamekutana na changamoto, lakini kuna mambo machache ambayo nafikiri hawakuyazingatia, ambao kitabu cha Ruth tunakutana na maelezo ambayo yako hapo ambayo natamani tujifunze leo. Nami nitasoma kama nilivyoandika kitabu. Anasema, kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi huyu Boazi, je, siye mbali yetu ambaye alikuwako pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwake kwenye uga, lakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la somo hili, kwa sababu kama nilivyosema, kuna changamoto nyingi sana za kimahusiano, lakini tunaona hapa kitabu hiki kitatupa mwelekeo mahali mambo machache ambayo yako hapo. Tunamuona huyu mama mtu mzima ambaye amekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, alishuhudia na experience ya ndoa yake mwenyewe, lakini pia alishuhudia maisha ya watoto wake wawili wa kiume, Maloni na Kilioni, wakiwa nao wameoa. Kwa ni mama ambaye anafahamu maisha ya ndoa, sio kwa kusimulia, ameyaishi na kujionea vile maisha ya ndoa yalivyo. Na ukimpata mwalimu akifundisha, ni bora umpate mwalimu, msikize mwalimu ambaye ana uzoefu wa mambo hayo anayoyafundisha. Sasa leo tumepata mwalimu mama huyu, mtu mkongwe huyu, akizungumza habari ya ndoa, kwamba ndoa ametafsiri kwamba ndoa ni mambo mazuri, ni mambo ya raha, ni mambo mema. Pamoja na umri wa mtu mzima, lakini bado anatuonyesha kwamba ndoa ni tamu, ndoa ni mema, ndoa ni raha. Anamshauri binti huyu, anamwambia unataka nikutafutie raha? Kumbe tafsiri ya mama huyu anaona ndoa ni raha. Kwa hiyo anatupa majibu ya wale ambao wengine wametuaminisha kwamba ndoa ni mbaya, ndoa ni majuto, ndoa si ndoano. Anatujibu huyu mama kwamba ndoa ni tamu. Lakini inakuwaje tamu? Inakuwa tamu baada ya kuingia mahali palipo pa sahihi. Inaweza ikawa tamu kwa sababu umempata mtu ambaye ni sahihi cha Mungu kama maandiko yanavyotuonyesha mahali hapa. Lakini kuna process nazo ambazo tunaziona pale zimefichika kwa macho ya kawaida huwezi kuona. Mama anamshauri binti kwamba atangulie kwanza aoge, anasema paka mafuta, alafu uende kwa fulani usijionyeshe. Haya mambo machache nitagusia kidogo kwamba katika mahusiano kuna swala la kuoga. Ukiende kwa mtu ukiwa mchafu mchafu ukamwaminisha, maana namna ambavyo unajitambulisha kwake, appearance yako ya mara kwanza anabaki nayo mtu. Kama umeenda ukiwa na tabia hiyo au katika hali ya uchafu, atabaki na picha yako katika mazingira hayo. Mpaka mshauri aoge, apake mafuta, avae nguo vizuri, alafu aende kwa mtu, lakini anakokwenda asijionyeshe. Lakini kikubwa ni ile tafsiri ambayo ameitamka mama huyu kwamba ndoa ni raha, ndoa ni mema. Kwa nini anazungumza hivi? Mimi nifikiri maisha yake huyu mama alivyoyaishi, mume wake alifariki, akabaki kwenye uchungu, watoto wake nao alishuhudia wameoa, nao wakafariki, wakaacha wake wawili, lakini bado mama anazungumza kwamba ndoa ni raha, ndoa ni tamu. Kwa hiyo kwa lugha ya huyu mama, tukirudi kwenye maisha ya kawaida ya sasa, tunakutana na jamii nyingi sana ya watu wanaingia kwenye ndoa za majuto, wanaingia kwenye masikitiko. Lakini pia kwa uzoefu wangu kama mtumishi wa Mungu, nimewahi kukutana na binti ananiambia, anasema Pastor, kuna mtu ambaye nilikuwa naye katika uchumba muda mrefu, lakini nashangaa kwamba hajawahi kuniachilia mpaka leo. Nimeolewa na yeye ameoa, lakini bado amenishikilia. Na mimi kwa uzoefu wangu nikaja kuelewa kwamba kumbe katika mahusiano Kila mtu ana namba moja, namba mbili, namba tatu, au kila mtu ana A na B na C na D pengine. Lakini bahati mbaya sio rahisi kumpata yule unayempenda naye anakuona wewe kama namba moja yake. Huenda wewe kuna namba moja yako, lakini yule unaiona namba moja ukute yeye wewe sio namba moja kwake, labda wewe namba C, namba tatu. Kwa hiyo shida kwenye mahusiano inakuwa hivyo kwamba ile ambayo unaiona wewe unaihangaikia kwamba ni namba moja, yenyewe inakuweka wewe namba mbili. Sasa unapofukuzana namba moja yako, kumbe na namba moja yako inafukuzana mtu mwingine mahali. Kwa hiyo mwisho unakuta unaambulia sasa frustration, kwa sababu ile ambayo ulitegemea utaendelea naye kwenye maisha, na yeye amekimbilia kwa namba nyingine ambayo ameiona yeye namba moja. Kwa hiyo unaikosa namba moja. Sasa mwisho ukikosa namba moja, nini kinatokea? Kinachotokea ni ile sasa kwamba tayari umekuwa frustrated na unaanza sasa kukimbilia kuingia kwa namba ambayo sio chaguo lako namba moja. Na ukiingia pale usio katarajia utapata kile ulichokuwa unakitarajia, kwa sababu namba moja yako haipo. Umeingia pale aidha kwa sababu umekosa namba moja yako, na umeenda pale kwa sababu tu ya mazingira kwamba sasa ufanye nini, age inaenda, umekikosa kile ambacho ulikuwa unakitaka. Kwa hiyo mwisho wa yote unasema naliwe naliwe, sasa ngoja niende tu nikaangukie mahali popote. Na hiyo imekuwa changamoto kubwa sana kwenye mazingira ya ndoa zetu. Sasa unaingia kuolewa na namba tatu. Sasa ile namba moja yako imeenda mahali na ukute na yeye sasa kwa alikoenda yule aliyemuoa naye sio namba moja yake. Kwa unakuta kila mtu anataka akimbizana namba moja yake, lakini hapati kile alichokuwa anakitaka kwa sababu namba moja yake imeondoka. Na mimi kwa ushauri wangu na wazi nasema, right, kama ni kuoa basi uingie wewe uolewe na mtu ambaye anakuona wewe namba moja. Utaishi kama mfalme kwa huyo mtu kuliko wewe ukaenda kuoa ukaolewa au ukaoa mtu ambaye sio namba moja yako. Ukioa wewe namba moja mfalme kwa sababu wewe ni namba moja, lakini je, una uhakika kwamba wewe ndio namba moja yake? Kwa itafika mahali hata kama amekaa kwenye ndoa ataendelea kukimbizana na mume hata kama ameoa ama ameolewa kule aliko, lakini bado mtu amfuti yule mtu kwa sababu hiyo ndio namba moja yake. Na nina ushuhuda mwingine pia, nimekutana na mtu amekaa kwenye ndoa muda mrefu, akaniambia akasema kila anapokumbuka yule ex wake wa zamani anasikia moyo, mapigo ya moyo yanalipuka, kwa sababu bado namba moja yake ile hajaifuta, na ile namba moja ameibeba vile ilivyo. Kwa unakuta anaendelea kuteseka, yuko na huyu kama vile ni kwa sababu tunafanyaje sasa, jamii inamsukuma, miaka inaenda, kwa nini uoe, kwa nini uolewi? Mwisho anaamua kutafuta, ngoja niangukie kwa namba hii, kwa sababu tu ya jamii inamsukuma, lakini hajaenda katika mapenzi ya dhati. Ameenda kwa sababu ya umri unaenda, ameenda kwa sababu ya mazingira yamempusha, ameingia huko. Lakini nini nataka kusema leo? Kwamba ndoa ni tamu endapo kama umepatia, umeenda kwa mtu aliye sahihi na huyo mtu naye amekuja kwako akiwa sahihi, basi ndoa inakuwa ni tamu sana. Unamwona mama huyu alikuwa na tafsiri hiyo, na mimi natamani, kwa sababu kila mtu anapoingia kwenye mahusiano anakuja na maswali. Unajua kama umeenda mahali kwenye mahusiano unaenda kujibu maswali ya mtu. Huyo mtu ambaye umemuoa kuna maswali ambayo anatarajia wewe uyajibu, hata kuuliza kwamba nataka hiki nataka kile, lakini automatically amekuja, kuna maswali ambayo unatakiwa uyajibu, na ukishindwa kuyajibu hayo unakuta mtu anaendelea kukonda. Hata ukimwekea nyama hapo anaendelea kuisha tu kwenye ndoa, anaendelea kupita kwenye changamoto za majuto kwa sababu hujajibu maswali. Na nimewahi kushuhudia watu wamenunuliwa mpaka magari. Mama mmoja alikuja akaniuliza, akamwambia pastor, alikuwa na wiki kama moja mume wake amenunulia gari, analia anasema mume wangu hanipendi. Nikamuuliza, mbona mume wako juzi hapa nasikia kwa kununulia gari? Anasema gari ndo nini? Nikagundua kumbe kila mtu ana tafsiri yake. Mimi nikadhani kuna wale wengine ambao akiletewa zawadi anatafsiri kwamba ameshapendwa, lakini kuna mwingine sio gari, yeye anatamani awe karibu na mtu masaa yote tu, akiwa karibu na mtu wake anaona hapo ndo raha, ndo mapenzi yenyewe. Na hao ndo wale ambao yuko tayari kwenda kwa mganga, anamfanya mume wake msukule, lengo lake tu alikae hapo au analiona, kuliko hiyo ndo starehe yake akimuona. Lakini hajali hata kama anafanya kazi asifanye kazi, lakini furaha yake ni kumuona mtu wake yuko karibu. Yeye kwake hiyo ndo tafsiri ya mapenzi. Lakini wako pia watu wengine ambao wao anataka tu zawadi, hata ungeweza kumwadhibu asubuhi, jioni kumpelekea vitenge, yeye anaona hayo ndo mapenzi. Kwa hiyo kila mtu ana tafsiri yake, lakini kikubwa tunarudi kwenye msingi wa kibibilia kwamba unapompenda mtu au unaingia na mtu kwenye mahusiano, huyo sio malaika, huenda na mapungufu yake. Jifunze namna ya kumwambia Mungu kwamba naamini mwenzangu ana maswali, nifundishe Mungu ni maswali gani alionayo ili niweze kuyajibu. Ukute unaweza kuwa unahangaika na vitu vingi, kumbe mwenzako hayuko katika yale mambo mengi, anahitaji jambo dogo sana kutoka kwako, na ukishajibu kile anachokihitaji, Pengine ni kutoka out, pengine anahitaji tu uwe naye karibu, pengine yeye alikotoka kule amekosa yale mapenzi ya kuwa karibu na watu, alipoingia kwako alitarajia hayo, lakini wewe uko busy kuanzia asubuhi mpaka jioni, unakuja kwa kuchelewa, mwisho anarudi kwenye mawazo. Katika hali ya kawaida kwamba unapoingia kwenye mahusiano na mtu, ujue huyo mtu kuna kitu anahitaji kutoka kwako ambacho unatakiwa ukijibu. Hata kuja kukuambia moja kwa moja, lakini katika maelezo ya kawaida tu kwamba yeyote anayekuja kwenye maisha yako ana maswali unahitaji yajibu. Kama mwanaume, jibu maswali kwa huyo mwanamke. Kama ni mwanamke, jibu maswali ya mwanaume kwamba uko hapa, huenda huyu mtu alinioa kwa ajili ya jambo gani. Hata ukimuuliza hata kuambia moja kwa moja, lakini kuna maswali ambayo anayo anahitaji wewe uyajibu, na ukishayapatia hayo, ndoa ni tamu, ndoa ni raha, ndoa ni starehe. Ndoa hamna kitu kitamu kama ndoa, kama umejibu maswali ya mtu. Haleluya! Kwa hiyo kupitia maswali unayokuwa nayo mtu, naamini kabisa kwamba kupitia hayo mazingira ukishampatia mtu kwamba huyu mtu anataka nini, ni kama vile tunasoma kwenye kitabu cha Mika 6 mstari ule wa 8, inauliza anasema, je, Mungu anataka nini kwangu? Kwa hiyo naamini hata kwenye mahusiano unapoingia mwanamke lazima ujiulize, huyu mwanamume anataka nini kwangu? Na kama basi alioa pengine kwa jambo fulani fulani, basi hilo jambo usitoke. Usitoke. Biblia inasema Mungu anapenda vijana kwa sababu ya nguvu. Kwa hiyo kama Mungu amekuwa attached na kijana kwa sababu ya kitu kinaitwa nguvu, basi nguvu ya kijana asitoke kwenye nguvu yake. Msingi mkubwa akae. Ukishajua mtu amekupenda kwa sababu ya chongo, basi kaa kwenye chongo. Mimi napenda wakati mwingine watu wanakuwa wazi. Vijana, kuna kipindi ambacho vijana walikuwa wanapenda makalio makubwa. Akiona msichana mwenye makalio makubwa, basi wasichana sasa wakaamua mpaka kudunga masindano, kwa sababu wanajua hiyo ndio shida ya wanaume. Kwa hiyo akaamua kujiongezea, mpaka sasa hivi nasikia kuna mataiti yanakuja amewekewa kabisa ya makalio ya nyongeza, kwamba akivaa yale basi angalau analeta shape ambayo wanaume itamvutia. Kwa hiyo ni vizuri kwamba ujitaabishe, ujue mwenzako anataka nini. Kwa hiyo wasichana nao sasa hivi wanaongeza makalio, lakini shida ni wanaume, kwa sababu wanaume sijui wameona nini kwenye hayo makalio. Mabinti wako busy kuongeza makalio kwa sababu wanajua ndio homa za wanaume. Kwa wanahisi kwamba wanaume wote wanataka hiyo, basi wamekalia huko. Lakini pia napenda ukishaona mume wako anapenda staili, hata kama ni ya kuchana nywele, anafunika jicho moja namna hiyo, inaitwa sio amigo, basi usitoke hapo, endelea kufunika kwa sababu ndio homa ya mume wako, ndio majibu ya mume wako anayotaka. Wako wengine wanapenda tu aone mke wake anatoka naye out, anatembea huko mtaani, usiseme mimi bwana nimeokoka sana, mimi watanionaje na nini? Mpe nafasi, ndio majibu anayoyataka kutoka kwako. Kwa hiyo mpe kile anachokitaka, mwanaume mpe mke wako anachokitaka. Hamna kitu kizuri ukishajibu maswali ya mwenzako. Kwa hiyo nakushauri mtu wa Mungu, hujakosea kumpata uliyempata, lakini endelea kujibu maswali ulionayo, utaona ndoa ikiwa raha, ikiwa starehe. Ukiona maelewano yanakosekana muda mrefu, ujue kuna mahali hujajibu maswali ya mtu. Ukiona mahali mume wako anaanza kuwa na kisirani, ujue hujajibu. Huenda pengine majibu yake ni yale ya kitandani, hujamjibu ipasavyo, mpaka anaamua sasa nilioa vya nini. Kwa hiyo tafadhali wanawake, endelea kujibu maswali ya mume wako, sio mpaka kuambia na kuhitaji pale kitandani, no. Jibu maswali yake moja kwa moja. Ukishajua tu kuna lugha ambayo mtu anaweza kaongea kwa kumwangalia usoni. Biblia inasema mtu akikwambia karibu chakula, mwangalie usoni. Inawezekana kuambia karibu, sema hapana, usile. Lakini tuna ushahidi pia wa maandiko. Biblia inasema Yakobo alipozungumza na Laban kwa habari ya kuondoka pale, watoto wa Laban wakamwambia, wewe umechukua mali kwa baba yetu. Anasema akaja Yakobo, akaja mzee wao Laban akamwangalia Yakobo, lakini hakusema neno. Lakini Yakobo alipata jibu kwenye uso wa Laban. Biblia inasema akaamua kutoroka kwa sababu tu ya uso aliyouangalia. Kwa hiyo uso unaweza kuongea kuliko sauti. Wazungu wanasema action speaks louder than a word. Lakini wakati mwingine uso unazungumza hata kabla mtu hajasema neno, najua hapa hapatoshi. Mimi nakumbuka baba yangu wakati tukiwa wadogo alikuwa ukifanya jambo mkiwa katikati ya watu akukaripie, anakohoa kukupa tension ili umwangalie usoni. Alafu ukimwangalia uso utagundua kwamba mzee hapa ananiambia kwamba dakika 3 nitakuadhibu. Kwa tulikuwa tunakimbia mbio sana kwa kuangalia uso tu. Kwa hiyo uso, anza kuwasiliana na mume wako kwa kumwangalia uso, anza kuwasiliana na mke wako kwa kuangalia uso, utapata majibu na hayo majibu yatakusaidia kwenye mahusiano yako. Mungu akubariki. Tutafutane kwenye chaneli yetu, mawasiliano yako hapo kwa ushauri zaidi na mambo mengine, tutaendelea kutiana moyo. Asante sana.
Utukufu wako Umetamalaki Mungu muumbaji,